E bwana, katika pitapita zangu nilifika mahali nikakutana na kitu fulani hivi, nikasema hiki lazima nije nikusimulie wewe ambaye umeamua kuchagua kunitazama na kunifuatilia. Nakutana na jamaa mmoja, ni rafiki yangu, ni kama family friend. Alikuwa na girlfriend wake, mchumba wake, wamekaa kama mwaka mmoja na nusu hivi, kama sio miwili. Akaniambia, nikamwambia vipi wifi ya jambo, unajua wana salamu za hapa na pale. Akaniambia jambo, nikamwambia yuko wapi, sijamuona muda mrefu, au amesafiri? Akaniambia no, hajasafiri cause walikuwa wanaishi pamoja. Akaniambia hajasafiri. Nikamwambia yuko wapi? Nikamwambia mambo tu hayakukaa sawa, akaamua aende nyumbani mara moja. Kwa akili zangu tu binafsi nikajua maybe kuna changamoto nyumbani ama ameamua kwenda kusalimia. Nikamwambia niambie, akaniambia twende kwanza mahali tukae nikueleze, pengine utaweza kunisaidia. Nikamwambia fresh, twende. Tukaenda mahali tukachili, akaanza kunielezea. Akaniambia bwana, wifi yako anaitwa Amina. Bwana, wifi yako tangia tumekuwa wote ni mwaka na nusu, lakini kuna wakati simuelewi, hatuelewani. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mwanzoni alikuwa sio mtu wa kutoka, alikuwa hatoki, ni mtu tu alikuwa anakaa nyumbani, kama akitoka kazini anachili nyumbani, anafanya kazi nyumbani. Unajua mwanamke kazi ya nyumbani. Akaniambia ikafika mahali akawa akitoka kazini anatoka kazini saa 10, haji nyumbani kwa muda huo, ataenda kwa marafiki zake, kwa mashoga zake, atarudi pengine saa 3, saa 4. Akaniambia hicho kitu kimechukua kama takriban wiki 2. Nikawa simuulizi na nyamaza, narudi anambia oh, kazi ilikuwa nyingi, nimechoka kazini, na anarudi ananiambia amechoka. Sasa hiyo siku alirudi saa 4 usiku, akakuta nimeshafanya, nimepika, tukala, tukalala. Sikumuongelesha kwa nini umechelewa au nini. Akaniambia imefika asubuhi, akawa anaenda anajiandaa sasa kutoka. Maana yeye mwanamke anaenda kazini saa 1, mwanaume anaenda kazini saa 2 mpaka saa 3. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ratiba ya time ni mwanamke anaenda kazini mapema na mwacha mwanaume. Sasa ananiambia mimi ananiachaga nikiwa nimelala. Sasa siku hiyo akajifanya amelala, nataka kuona mke wangu huwa anaendaga wapi. Akawa amelala. Hajalala light kusema usingizi no. Mwanamke akajiandaa, unajua makeup wa dada, sijui poda vinini, akajiandaa akaweka pochi hapo. Ila sasa yule mwanamke kwenye drawer dressing table yake alibeba condom. Akaweka kwenye pochi ile ambayo anaenda nayo kazini. Anamwamsha mume wangu, mume wangu, mimi nataka kuondoka, naenda kazini. Mume wake akamwambia basi sawa, kazi njema. Akamkiss pale, huyo mwanamke akatoka. Sasa kumbe mwanamke alisahau pochi mezani. Mwanaume akaamka. Yaani ile tu ametoka, anamchungulia, ametoka kuangalia mezani, mbona hii pochi ndo anaendaga nayo kazini, ile imekuwaje kaiacha? Akaenda ile kufungua tu hivi zipu ya kwanza, unajua pochi za wadada unakuwa zina zipu 2 mpaka 3. Kafungua tu zipu ya kwanza shwa, akakutana na pakti za condom ziko kama 6-7 hivi. Akaniambia Esther, niliogopa, nikashtuka, mwanamke wangu anaenda wapi? Kazini na condom kwa nini? Na hizi condom zimetoka wapi? Maana nyumbani hawatumiagi. Haya, ile akasikia anarudi, akakimbia shup kitandani, kaenda akajifunika, mimi kwamba alikuwa bado amelala. Akamwamsha, mume wangu nimesahau pochi. Basi akachukua akaondoka. Akaniambia alivyotoka mimi niliamua kumfuatilia ili niweze kuona mke wangu anaenda wapi. Akamfuatilia ile nyuma nyuma, ado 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 ado, anaenda naye, akapanda boda. Akaenda, jamaa naye akachukua boda. Anamfuatilia, akaenda mtaa fulani, kumbe alikuwa haendi kazini, huwa anaenda kwa mwanaume. Jamaa akafika, binti akaingia kwenye njia, akashuka kwenye boda, akaingia njia ya vumbi, akaingia kwa mwanaume ndani. Jamaa akabaki hapo nje amekaa. Kuanzia asubuhi saa 2 kaniambia mpaka saa 10 kakaa pale pale nje. Ile mwanaume sasa huyo alikuwepo ndani akafungua mlango anatoka. Hajamuona jamaa. Ila ametoka pale, mwanamke naye anatoka ndo anaagana ile kwa hug nini. Mume wake akatokea. Akasimama. Akamwambia mke wangu hapa ndo kazini. Sasa ananiambia unajua ile panic kwenye mahusiano. Akapanic yule kaka. Akaambia nilipanic Esther, lakini sikufanya chochote, sikumpiga wala nini. Nikamshika mkono, tukaondoka tukaenda nyumbani. Sikutaka kuanzisha vibe pale, tulitaka twende nikazungumzie nyumbani. Tumefika nyumbani nikamwambia Amina, hapa ndo huwa unaniambiaga unaenda kazini na unarudi saa 4 umechoka.
Maana ananiambia tangia hizo wiki 3 zipite hawajawahi kufanya tendo la ndoa kwa sababu anarudi amechoka. Anambia mume wangu nimechoka sasa chochote. Kumbe anaendaga kwa mwanaume mwingine. Basi yule kaka akamwambia, mimi na wewe naomba leo iwe mwisho. Hii tabia umeianza kuanzia lini? Akampiga. Ile hasira, unajua kwenye mahusiano kuna ile hasira, kuna yale maumivu, unakaa na mtu, hiyo kazi anakwambia mimi ndo nilimtafutia. Kwa hiyo amehasu sana na yule mwanamke. Ambaye nimeshuka na hasira Esther, nilimpiga yule mwanamke, nilimpiga, nikatoa vitu nje, nikamsafirisha, nikampeleka hadi stendi mwenyewe, nikampandisha gari akaondoka. Kufika kwa wazazi wake, mwanamke sasa hawezi kuelezea tatizo kwa sababu yeye ndo amekosea. Akaeleza, akabadilisha sasa ile picha alokutwa nayo yeye, akaibadilisha ikaenda kwa mwanaume. Akaambia wazazi wake nimemkuta mwanaume 1 2 3. Akaelezea sasa ile tukio lake vile vile likarudi likawa la yule msela. Akaniambia nilipigiwa simu tukaenda na wazazi wangu, bahati nzuri mimi nilirekodi matukio yote, akaonyesha ile video. Basi wazazi wa mwanamke wakaomba msamaha, maana ilikuwa ndo wanakaribia kufunga ndoa, walitaka mwaka huu mwishoni wafunge ndoa. Ikabidi waombe msamaha, lakini haikuwezekana. Yule kaka, wazazi wa yule kaka wakamwambia, kumbuka utakayeenda kuishi naye sio huyo mama anayeomba msamaha, sio huyo baba, ni mwanamke. Kama mwanamke kasha kuonyesha dalili hizi, kasha kuonyesha hatua hizi, vipi ukienda kuishi naye itakuwaje? Basi akaamua achane na yule mwanamke aondoke, lakini still bado alikuwa anampenda yule mwanamke, akawa anamtafuta, anamtumia message, anamwomba msamaha, lakini wapi. Yule jamaa ananiambia kile kitendo kilimuumiza sana, akachukia sana wanawake. Yaani ananiambia sina hamu tena ya kuwa na mwanamke. Kwa sababu gani? Alimpenda sana yule binti. Yule binti akaanza kuonyesha vitu vya tofauti, na hakuna kosa lolote ambalo yule mwanaume alifanya. Maybe akaona amenikosea, anachiti, ngoja na mimi nichiti. No, hajawahi kufanya kosa lolote. Kwa hiyo ni yule aliamua kufanya vile, tunazungumzia kwenye upande wa tamaa. Kwa hiyo aliumia, ila nilichoweza kumshauri ni kwamba hawezi kuishi bila mke, lazima atakiwa kuoa, lazima anatakiwa kuwa na familia yake, lazima anatakiwa kuwa na watoto. Kwa hiyo nikamwambia watu wanabadilika, watu tunatofautiana. Tabia alizonazo Amina hawezi kuwa nazo Ashura, wala tabia za Ashura hawezi kuwa nazo Neema. Kwa hiyo nikamshauri cha msingi, mshirikishe Mungu kwenye mahusiano yako. Muombe Mungu, maana watu wanabadilika. Pengine unapata ndio mtu amenyooka, lakini huko ndani anaanza kubadilika. Kwa cha msingi muombe Mungu akupe mwanamke ambaye atakuelewa, mtaelewana, atakuheshimu, utampenda na maisha yataendelea. Kwa hiyo cha kujifunza hapo ni nini? Mimi na wewe mtazamaji unayenitazama kwa wakati huu, tujifunze kwamba mtu akikuheshimu na akikupenda, mpende pia, muheshimu pia. Tuweke mbali tamaa. Tamaa ni za muda tu. Kwa hiyo pale yule kaka alikuwa hawezi kumuoa yule ambaye alichiti naye, hawezi kumuoa na alikuwa ni mume wa mtu. Kwa hiyo tujifunze kuweka heshima na upendo pale ambapo unaona ni sahihi. Usikurupuke kwa kitu vya kuviona tu tamaa ukapoteza. Unaambiwa usipoteze cha thamani kisa cha tamaa. Kwa hiyo tuwe makini katika vile ambavyo tunavifanya. Fikiria kwanza kabla ya kutenda. Amepoteza ndoa yake, mwaka huu angekuwa anafunga ndoa, lakini amepoteza, sasa hivi yupo kijijini. Imagine maisha ya mjini, unatoka mjini unaenda kuishi kijijini, ni magumu sana. Kwa hiyo hebu angalia, mzingatia anayekuzingatia, mpenda anayekupenda. Anavyokuja ndivyo utakavyompokea. Kwa hiyo usikurupuke wala usifanye vitu kwa ajili ya kitu fulani au kwa ajili ya mtu fulani ataniona hivi. Hapana, ni akili yako, ni maisha yako. Kwa hiyo usikurupuke wala usiige. Hilo ndo linalohitajika. Kwa hiyo baki na Gift Online TV, kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Nikutakie wakati mwema.